Wako industrial area. Kuleni huyu jamaa hata akosi hiyo siku kutembea kwenda kotini. Mrarua matako akose kutembea kwenda kotini. Ama mkule kwa matako ndio akuwe na akili mbaya sasa, ndio wapeleke nini wagundue akili mbaya alifanyiwa hiyo ngono ya matako, then akapatikane sasa ako na akili mbaya ya ngono. Sasa tusiambiwe ati hiyo akili ndio ilifanya apige mtu risasi. Sisi hatutaki kujua. Analia jana, analia nini? Analia nini? Kuna watu waliekelewa makosa, wako sahi Kamiti, wengine wako Naivasha, wengine wako Industrial Area, waliekelewa makosa yenye hawajaifanya na wameserve miaka mpaka bado wako ndani. Lakini mtu mwenye amefanya makosa kama huyu, ati mnatuambia 14 days after 14 days mnatupatia miaka ingine. Na saa hiyo mama ya Boniface Kariuki jana alifaint, mtoto wake akiona anaenda kwa chini, mtoto anazikwa saa hii ako hospitalini, saa hii ako hospitalini. Then mnakuja kutuambia hapa ati huyu mtu ati alikuwa na akili mbaya, alafu analia tu watu wanalia wakubwa wamsaidie. Saa ile wanawaambia shoot to kill. Mbona saa hii mkisimama kwa koti, mbona wasisimame na nyinyi? Murkomen alisema vizuri atawapatia manini? Maloya. Mbona hakuwapatia? Hakukupatia? So wewe ukabaki ukiwa peke yako na wazazi wako. Na mimi nashukuru kukuwa na wazazi wako pale na hata bibi yako kama ako pale. Ukienda